Ngumu kweli leo, lakini mimi namfahamu Mafuru toka mwaka 1996. Tulikuwa naye shuleni, alikuwa mwaka mmoja nyuma yangu tukiwa IFM, na toka wakati huo mpaka leo tumekuwa marafiki wakubwa sana. Mafuru nilimjua akiwa shuleni, hajawahi kubadilika mpaka mwisho wa maisha yake. Mafuru ni mtu alikuwa mwenye discipline sana, discipline ya kufanya kazi, alikuwa na discipline ya kusali, discipline ya maisha yake binafsi, discipline ya kusoma. Mimi ni mtu pekee katika watu wengi ambao najua na marafiki wengi tulikuwa tunabadilishana naye vitabu na ni mtu alikuwa anaishi kwa imani kubwa. Mara mwisho nimeongea naye akiwa India, alinipigia simu akiniambia, "Peter, nadhani ndani ya siku 14 nitarudi." Kwa alikuwa ana imani atapona. Kwa ni mtu alikuwa full of hope. Lakini mara kuonana ana kwa ana tulionana tarehe 3 Mbeya, wakati tunajadili mchango wa kanda za nyanda za juu kusini kwenye dira ya taifa ya 2050. Tulifanya mkutano ule na jioni tukakaa naye muda mrefu sana, sababu ni rafiki yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli na unamuona alikuwa na dedication kubwa sana kwenye swala la dira. Alitamani tuandike dira bora kuliko ambayo tumewahi kuandika, na alikuwa anasema hivyo, na nadhani hata wale waliokuwa wanafanya naye kazi wanajua he was a dedicated man, na alikuwa ni mtu mkweli. Mafuru kukwambia hapa umekosea wala haimsumbui, kama yeye conviction yake anaamini umekosea. Kwa mimi ni mtu tumekuwa naye karibu sana na ni hata wakati ambapo mimi binafsi katika maisha nilikuwa chini, Mafuru was there for me. Siku zote ataukimbilia akigundua una shida. Kwa hiyo Mafuru kwangu ni, hatuwezi kusema ni mipango ya Mungu, lakini kwa kweli ameacha pengo kubwa kwangu binafsi na kwa familia yangu, sababu watoto wangu walikuwa wanasoma watoto wake, lakini pia na alikuwa na follow up kuhusu maendeleo ya watoto wangu, na mimi nilikuwa na follow up maendeleo ya watoto wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli tulitamani angeendelea kuwapo, akiwa anasema tusikufuru, ni mipango ya Mungu. Tunachoweza kufanya ni kumwombea aende aishi mahali pema peponi.